Haleluya, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na tena niko mbele zenu. Tunataka jifundisha neno la Mungu siku ya leo. Tuombe. Mungu Baba, katika jina lako Yesu Kristo, niko mbele zako Bwana Yesu, nataka soma neno lako. Naomba Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, shuka useme na watu yako, shuka ufundishe watu yako kupitia kinywa changu. Roho Mtakatifu, fundisha watu wako Bwana, utuonye sisi sote kupitia kinywa changu. Bwana Yesu, naomba fungua masikio ya watu wako, kila mtu atakayefungula video hii Bwana umubariki, mupe moyo wa kusikiliza neno lako katika jina lako Yesu Kristo tunaomba yote na kushukuru. Amena. Watoto wa Mungu, tena siku ya leo tunaenda kujifundisha neno la Mungu. Neno ambalo tunaenda kusoma ni neno ambalo liko katika kitabu cha Joshua. Wakati yenye Mungu alikuwa anazungumza na wana wa Israeli kuwaonesha gisi walivyokuwa gisi wazazi wao walikuwa wanaabudu miungu, gisi wazazi wao walikuwa wanatumikia miungu, wanatumikia masanamu zisizokuwa na uhai. Ndugu yangu mpendwa, na sisi leo tuko watu wenye ambao tunajiita ya kwamba tuliokoka, tukajiita ya kwamba tuliokoka, tuliacha mila, tuliacha tabia za mila, tabia za asili. Lakini ni watu wengi ambao wanajiita ni Wakristo ambao wangali wanatembea katika asili. Watu wangali wanatembea katika asili. Watu wangali wanatumikia miungu. Ndugu yangu mpendwa, nilitaka niseme hivi kwa wale watu ambao walipata neema ya kukuja ku nchi za ugeni, ku nchi za Ulaya. Ulikuwa kule kwa Afrika, ulikuwa unamuomba Mungu, ulikuwa unaabudu Mungu, ulikuwa unamuogopa Mungu, ulikuwa unamheshimu Mungu. Lakini ulipokanyaga mu nchi za wazungu, ukakamata mila ya wazungu. Ndugu yangu mpendwa, naongea na wamama wenzangu siku ya leo, naongea na watu weusi wa kwetu. Wakati tulipotoka kule kwetu, tukakuja huku nchi za wazungu. Tulitoka kwetu tunamjua Mungu, lakini tulipofika huku tukakamata mila za wazungu, tunaanza kamata tabia za wazungu. Ndugu yangu mpendwa, benzetu hapa Mungu alikuwa anaongea nao, anawaambia aseme kule kwenye mnaenda, msitumikie miungu za mababu zenu, msitumikie ile miungu ile masanamu ya wazazi wenu, mtumikie Mungu. Na sisi Wakristo, watoto wa Mungu, sisi ambao tulipata neema ya kukuja huku, na hata kama ungali kule kwetu, naongea na watu wote, usitumikie miungu za wababu zako, usitumikie miungu za wazazi wako, umutumikie Mungu mwenye na kupatia uhai, umutumikie Mungu mwenye na kulinda, umupatie Mungu maisha yako, mupe Mungu wakati wako, umupe Mungu muda wako. Patia Mungu muda wako mpendwa. Acha kukuwa unajidanganya. Acha kukuwa nasema mimi niko Mkristo, mimi naokoka, mimi nilishakaokoka, mimi niko naenda mbinguni. Lakini ndugu yangu mpendwa, ile mbingu uko naiongea kwa mdomo tu, lakini hauitumikie. Kama unaitumikia, unapaswa kutii neno, unapaswa kutii neno lenye linaandikwa ndani ya Biblia. Ndugu yangu, tusome tusikie namna Mungu alizungumza na wenzetu hapa. Tusome Joshua 24, tuanze mstari wa 13, tutasoma mpaka 27.
Hivyo nikawapa ninyi nchi ambayo hamkuitaabikia na miji ambayo hamkuijenga,
Aseme niliwapatia miji ambayo hamkuitabikia, nikawapatia miji ambayo hamkujenga. Bako natuambia sisi ambao tulitoka kule kwetu, hakuna mwalikuyaka na nyumba. Kama ulikuwa na nyumba uliachako na yuzisha, ama uliachaka wa ndugu kachia familia, ukakuja we gisi ulivyo. Lakini ulipofika hapa Mungu akakupatia maisha, uko naishi mnyumba yenye kujengaka, uko nakula chakula yenye haukulimaka.
mkaishi ndani yake na kula mizabibu na mizeituni
Tulikula mizabibu na mizeituni, tuko nakula mizabibu na mizeituni mwa hizi nchi zenye tukwamo.
msiyoipanda.
Yenye hatukupanda.
Sasa basi, mcheni Bwana na kumtumikia kwa uaminifu wote.
Aseme sasa tumuche Bwana Na kumtumikia kwa uaminifu wote. Ndugu yangu mpendwa, kumtumikia Bwana sio kusema juu tu unaendaka kukanisa, unalamukiaka kukanisa kila Jumapili, unaenda unasafisha kanisa. Sio kusema wewe unalamukiaka kukanisa, unaenda unasafisha kanisa, unasafisha, unafanya usafi kwenye kanisa, unafanya usafi kukazi ya Mungu. Unajitoa muda wako wote uko nafanya kazi ndani ya kanisa. Sio, haiko ndio kumtumikia mpendwa. Hiyo sio kumtumikia yenye Mungu anataka tumtumikie. Haleluya.
Itupeni mbali miungu ambayo baba zenu waliabudu huko ng'ambo ya Eufrati
Aseme tutupe ile miungu ambayo wa baba zetu waliabudu kule kumito ya Efrati. Na sisi wanatuambia sisi wa Afrika ambao tulitoka kwetu, wanatuambia ile miungu ya kule kwetu kwa Afrika tuitupe mbali. Ile miungu ya kuabudu masanamu, ya kuabudu vitu, kuabudu mitishamba, kuabudu sijui vitu vyenye kila mtu anajijua vitu vyenye unakuwa unaabudu. Bana tuambia tuvitupe, tusivitumikie tena, tusiviabudu tena.
na huko Misri, nanyi mtumikieni Bwana.
Tumtumikie Bwana, tusitumikie ile miungu yenye tulitoka nao Misri. Miungu yenye tulitoka nayo au Misri tusitumikie.
Lakini msipoona vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia,
Chagua ndugu yangu mpendwa ambao utakayenisikiliza kwa video hii. Chagua ni nani utakayemtumikia. Unaamua kumtumikia Mungu, unaamua kumtumikia shetani. Ndugu yangu mpendwa, ninajua kuna mtu mwenye anaweza sema, hakuna mtu mwenye anaweza kubali kusema oh, mie ndio ndamtumikia shetani. Ule mtu hayuko. Ule mtu hayuko. Hata kama ni mpagani, hata kama hajamwamini, hawezi kuambia kama atamtumikia shetani. Ijapokuwa matendo yake na tabia zake zote zinahakikisha kwamba kuna mtumikia shetani. Lakini ukimuuliza, ndugu, unatumikia shetani, hata kubali, atakataa. Na sisi watu ambao tunajiita tumeokoka, wakikuuliza kama utamtumikia Mungu, utamtumikia shetani, utasema utamtumikia Mungu. Lakini matendo yetu, tabia zetu, mivalio yetu, hatumtumikie Mungu. Hatumtumikie Mungu, hatumtumikie Mungu.
kama ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo Eufrati,
Aseme chagueni sasa, utamtumikia nani? Utatumikia ile miungu yenye baba zenu waliabudu kule kumuto wa Efrati. Ile miungu yenye mababu zako waliabudu kule kwa Afrika. Ile miungu yenye wazazi wako waliabudu, sijui kama ni wapi, kama ni wapi, kama ni village ya wapi, eh? Kama ni wapi kwenyewe ulitokea, ni wewe mwenyewe ndio unajua kijiji kenu, unajua miungu gani wazazi wako walitumikia, miungu gani mababu zako walitumikia. Ndugu yangu anakuambia usitumikie tena ile miungu, wenjo uchagule uko na mtumikia nani.
au miungu ya Waamori
Wana banakuuliza utatumikia miungu ya Maabori,
ambao mnakaa katika nchi yao.
wale Maabori mwenyewe mnakaa kwenye nchi zao. Tutatumikia miungu za wazungu? Wanatuuliza sisi tuko huku kwa wazungu, tutatumikia miungu ya wazungu? Ndugu yangu, wazungu wako na miungu zao. Angalia kila zile mafete zao wanakuwaka nazo, zile masherehe zao za ma Halloween ni miungu yao wanakuwa kuna abudu, wako na abudu miungu, wako na abudu ile miungu zao. Lakini kuna Wakristo wengi ambao wanajiita ni Wakristo, ile siku wanatumaka watoto kwa mashule, watoto wanakula ile mavyakula, wanakula ile mavyakula ya mamiungu, wanakula zile maswiti ya mamiungu, zile machocolate za mamiungu, watoto wanazikula kile siku. Ndugu yangu mpendwa, usikubali watoto wako wako wanaenda kwa masomo ile siku. Ni siku yenye wazungu wako na abudu miungu zao. Ni siku yenye kila mzungu yoyote, kila mtu mweupe yoyote asiyekuwa anamjua Mungu anakuwa anaabudu ile siku ile miungu, anaabudu ile mashetani.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Joshua anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Na mimi ndugu yangu mpendwa nitamtumikia Bwana.
Kama wewe utamtumikia nani sijui, ujiulize wewe mwenyewe na ujipatie jibu. Utamtumikia nani? Utatumikia ile miungu ya mababu zako? Utatumikia miungu ya wazungu? Utatumikia nani? Ndugu yangu mpendwa, usijidanganye. Usiseme mimi nitatumikia Mungu, alafu wakati ya ile Halloween unakula ile mavyakula, watoto wako wanakula ile mavyakula, wakati sijua masherehe za masiku 40 ya mabilio unaenda unashiriki hapo, unaenda unakula vyakula hapo. Ndugu yangu, uko unamtumikia Mungu gani? Mungu gani uko unamtumikia? Mungu hachangamanake. Mungu hachangamanake na vile vitu mpendwa. Mungu hachangamanake na vile vitu. Unaweza sema unajidanganya, oh, mimi nitamtumikia Mungu wangu, mimi nitamtumikia Mungu. Ndiyo, utamtumikia Mungu, lakini wakati ya Halloween unaenda unakula vile kama ni majirani. Niko naongea vitu ninavyovijua. Huku Ulaya wazungu ile siku anaweza hata jirani yako, neighbor wako anaweza kukutana na kupatia switi, anakupatia chocolate, ama anapatia watoto wako, watoto wanaenda kwa masomo wanawagabulia, wanakula. Sasa ndugu yangu mpendwa, kama unaamua kumtumikia Mungu, kwa nini ukubali watoto wako wako naenda kula vile mavitu? Kwa nini ukubali uko na vikula babilete munyumba? Kwa nini? Aseme chagueni sasa, ni miungu gani utatumikia? Ni miungu za baba zako? Ni miungu za wazungu? Chagueni miungu gani utatumikia. Mungu atuhurumie. Haleluya.
Ndipo hao watu wakajibu, hili liwe mbali nasi la kumsahau Bwana na kuitumikia miungu mingine.
Unasikia? Wale watu wakajibu waseme lile likuwe mbali nasi, kusema tutumikie miungu zingine, kusema tusimtumikie Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wetu wa Israeli aliyetuvusha. Aseme likuwe mbali na sie. Na sie leo Wakristo wengi, ndugu yangu, wakikuuliza utatumikia miungu ya wazungu, utatumikia miungu ya mababu zako, utatumikia Mungu gani? Utasema hey, kwa jina la Yesu mie siwezi tumikia masanamu, mie siwezi tumikia mamiungu za shetani, mie niko Mkristo, nilishakaokoka, mie namtumikia Mungu. Lakini wakati Halloween unakula ile machocolate watoto wako wanakula, wakati ya makaranti ya mizuru unaenda unashiriki, wakati sijua ya kutoa sadaka kwenda kuabudu miungu, kwenda kuabudu masanamu, wewe unasema oh, mie siwezi enda huko, mie niko Mkristo, mie nilishakaokoka, lakini pesa njoo hizi, kamata pesa, lakini mimi siwezi enda. Ndugu yangu, umeshiriki. Umeshiriki, uko natumikia miungu, uko natumikia miungu, sijui kama ni miungu za wazungu, sijui kama ni miungu za mababu zako, uko natumikia miungu. Na njoo vile hao wenzetu nao wakasema, aseme ipishwe mbali, ibiende mbali, hatuwezi kutumikia miungu wa miungu za Maamori. Mungu atu. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu mpendwa, tunaendelea.
Ilikuwa ni Bwana Mungu wetu mwenyewe aliyetutoa sisi na baba zetu, akatupandisha kutoka Misri, kutoka nchi ile ya utumwa,
Wakasema aseme ibipishwe, bipite mbali, hatuwezi kutumikia ile miungu. Aseme sisi tunapaswa tumtumikie tu Mungu baba yetu mwenyewe alitutosha Misri pamoja na wababa zetu. Na wewe ndugu yangu mpendwa, sasa nakuuliza, uko Mkristo, unaamini kitu gani? Unaamini Mungu gani? Oh, mimi naamini Mungu, mimi namwamini Yesu Kristo. Sasa wanaangalia mtu mwenye anasema mimi namwamini Yesu Kristo, matendo ya kidunia yote ungali ndani, tabia za kidunia zote ungali ndani, maibada za sanamu, masadaka, manini, masherehe za kipagani uko naenda shiriki, na unasema unamwamini Mungu wa kweli, unasema uko Mkristo umeokoka. Njoo vile hao wenzetu nao wakasema, aseme ibipishe mbali, Mungu atuhurumie.
na kutenda zile ishara kubwa mbele ya macho yetu.
Aseme tunamwamini ule Mungu, ule Mungu mwenyewe alitenda maishara mbele za macho yetu, ule ndio tutakaye mtumikia. Mwanadamu kila siku anajidanganyaka tu mwenyewe.
Ndiye aliyetulinda katika safari yetu yote na kutokana na mataifa yote ambayo tulipita katikati yao.
Aseme ule Mungu mwenyewe alitulinda, ule Mungu mwenye alitulinda na mataifa yote, akatulinda na maadui, tukapita huku na huku, ule Mungu akatulinda, sasa ule ndio tutamtumikia. Twende tuangalie tena hii hiyo hapa tuko Yoshua, turudie kumoja. Haleluya wapendwa, tunarudia hapa kwa sura ya kwanza, tusome mstari wa 5 mpaka 9.
Hakuna mtu yeyote atakayeweza kushindana na wewe siku zote za maisha yako.
Ndugu yangu, hapa Mungu iko naongea na Joshua.
Nchi yenu itaenea kuanzia. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kushindana na wewe siku zote za maisha yako. Kama vile nilivyokuwa pamoja na Mose, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Mungu iko nazungumza na Joshua, aseme hakuna mtu yoyote atakayeshindana na weye. Gisi nilitembea pamoja na Mose, gisi nilitembea pamoja na Musa, njoo gisi nitatembea pamoja na wewe.
Sitakuacha wala sitakupungukia.
Aseme sitakuacha wala sitakupungukia.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu wewe ndiwe utakayewaongoza watu hawa kuirithi nchi niliyowaapia baba zao kuwapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uwe na bidii kutii sheria zote
Unasikia Mungu yuko nazungumza na Joshua, aseme uwe na uhodari, hakuna mtu yoyote atakayekuwa juu yako, hakuna mtu yoyote atakayekutisha kama umesimama ndani ya kweli ya Mungu, kama umesimama ndani ya neno la Mungu. Aseme uwe tu na uhodari na ushujaa, kama gisi nilitembea na Mose, njoo gisi nitatembea na wewe.
alizokupa Mose mtumishi wangu.
Aseme zile sheria zote Mose mtumishi wangu alivyokuambia, aseme njoo zenye utembee nazo. Ndugu yangu mpendwa, sisi Wakristo wa leo, sheria za Mungu ambazo zenye tulipokeaka kumwanzo, wakati tunaokoka tukapata mafundisho ya kweli, tukakutanana na watumishi wa Mungu wa kweli, wakatufundisha kweli, lakini ile kweli yenyewe walitufundishaka tulishaka itupa nyuma ya mgongo. Tunaanza tembea yetu sisi wenyewe, tunaanza tembea kwa kujiongoza, tunaanza tembea kwa kufanya vitu tunataka, tunaanza tembea kwa kusikiliza manabii wa bongo. Ndugu yangu,
Usiziache kwa kugeuka
hapana kuacha sheria za Mungu kwa kugeuka nyuma. Hapana kuacha amri za Mungu kwa kugeuka nyuma.
kuelekea kuume au kushoto,
Hapana kuelekea kuume wala kushoto, mpendwa.
ili upate kufanikiwa popote uendako.
Aseme wakati yenyewe uko natembea mu neno la Mungu, wakati uko natembea mu sheria za Mungu, wakati yenyewe uko natii amri za Mungu, unatembea uko natembea, unaenda mbele, unasonga mbele pamoja na Kristo, unatii maagizo yake yote. Ndugu yangu, unatembea, usiangalie nyuma, usiangalie kushoto.
Usiache kitabu hiki cha Torati kiondoke kinywani mwako,
Hapana kuacha hiki kitabu cha Torati kiondoke mkinywa yako, ndugu yangu. Usikubali, usikubali mpendwa, usikubali hii Biblia, hii kitabu, maneno nyoko mwa hiki kitabu itoke mkinywa yako. Uitafakari usiku na mchana, ndugu yangu. Wewe Mkristo uliokoka miaka mingi iliyopita, wewe Mkristo uliokoka miaka zilizopita miaka, ndugu, usiache hii kitabu kitoke mkinywa yako. Usiache amri za Mungu kupotea mkinywa yako, mumawazo yako, mumafikara yako. Usikubali ndugu yangu mpendwa. Fata amri za Mungu, fata sheria za Mungu, fata lwa za Mungu zote, kuzitii kwa haki na kwa kweli.
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
Aseme tafakari maneno yako mwa hiki kitabu mchana na usiku, ndugu yangu. Tafakari neno la Mungu mchana na usiku. Ujue inakupasa nini wewe kufanya kama mtoto wa Mungu. Inakupasa ufanye nini wewe kama Mkristo mwenda mbinguni. Utafakari ile neno mchana na usiku. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya.
ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu
Asema uwe mwangalifu, uwe mwangalifu, uwe mwangalifu kufanya kila kitu kilichoandikwa ndani ya hiki kitabu.
sawa sawa na yote yaliyoandikwa ndani yake.
Unasikia? Sawa sawa na yote yaliyoandikwa ndani yake. Sawa sawa na yote yaliyoandikwa ndani ya kitabu, ndugu yangu. Uwe mwangalifu kwa kutii yote yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki, ndugu yangu. Haleluya.
Ndipo utakapoifanikisha njia yako, na kisha utastawi sana.
Nasikia?
Je,
Ndipo utakapofanyikisha njia zako na utastawi sana. Utastawi, utaishi maisha mazuri.
Utaishi maisha ya amani wakati unatembea msheria za Mungu, wakati unaishi mulua za Mungu, wakati unaishi kwa kutii amri za Mungu, kwa kutii neno la Mungu. Unasimama kama vile Mkristo wa kweli, hapana kukuwa Mkristo wa bongo, Mkristo wa kujidanganya. Uko unadanganya nafsi yako mwenyewe, unasema uko Mkristo lakini mambo ya dunia huko. Unasema uko Mkristo lakini maibada za sanamu uko naenda shiriki, maibada za mamiungu uko naenda shiriki, na unasema umeokoka. Mungu atusamee. Mungu atuhurumie mpendwa. Haleluya wapendwa.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe imara na hodari sana?
Na hodari. Aseme si mimi nilikuamuru uwe hodari na usujaa.
Usiogope wala usivunjike moyo, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe
Nasikia ndugu yangu, Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe wakati unatembea kwa kumwogopa, wakati unaishi hapa duniani kwa kumtii, wakati unaishi hapa duniani kwa kumheshimu. Bwana Mungu atatembea pamoja nawe. Ndugu yangu, imagine uko unatembea pamoja na Mungu, unapomuita na kusikia, unapomuomba na kujibu. Ndugu yangu, angalia ile furaha. Ni furaha ya namna gani? Ni furaha ya namna gani Mkristo mwenzangu? Mkristo mwenzangu, ni furaha namna gani? Wakati unamuita Mungu anakusikia, wakati unamuita anakukaribia. Aseme uwe mhodari na usujaa. Wakati utakuwa unamuita atakuwa pamoja na wewe. Mungu haezi kukuacha wakati unatii neno lake, wakati uko naishi kwa kutii maneno yake, kwa kutii sheria zake. Mungu atusaidie watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya wapendwa. Tuangalie tena hapa ku Hosea. Tusome Hosea 5:4.
Matendo yao hayawaachii kurudi kwa Mungu wao.
Aseme matendo yao hayawaachii kurudi kwa Mungu wao. Matendo ya wanadamu siku ya leo haikubali turudi kwa Mungu. Haikubali. Tunatia matendo ya kimwili mbele, tunatia anasa za kimwili mbele, tunapenda, tunataka tufurahishe mwili, tunataka tupendeze wanadamu kuliko kumpendeza Mungu aliyetuumba, kuliko kumpendeza yule ambaye anaweza kutupatia uhai, kuliko kumpendeza yule ambaye anaweza kutupatia uzima. Matendo yetu ndugu yangu haikubali turudi. Haikubali turudi. Mungu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie watoto wa Mungu. Tunapaswa turudi kwa Mungu wetu aliyetuumba, ule Mungu wetu aliyetufia msalabani, ule Mungu wetu aliyebeba dhambi zetu zote, akasema mleteni mizigo yenu kwangu, nami niko tayari kuwapumzisha. Ndugu yangu mpendwa, leta mizigo kwa Bwana Yesu, atakupumzisha. Leta dhambi zako zote. Haijalishi ulitenda dhambi za namna gani, haijalishi ulitosha mimba za pata gani, haijalishi uliua namna gani, haijalishi ulizini namna gani, haijalishi ulichubua ngozi yako mpaka ukatoka mavitu kumwili ukaribisha mwili. Mungu yeye ukitubu tu atakusamehe na atakurehemu na atakurudi tena. Aseme matendo yao haikukubali tuwamrudie Mungu wao. Hapa kwa Hosea 5:4.
Roho ya ukahaba imo ndani ya mioyo yao.
Unasikia ndugu yangu, roho ya ukahaba iko ndani ya mioyo yao. Roho ya ukahaba, kutakataka vile, taka vile, wanataka vile, wanataka hivi, wanataka hivi. Roho ya ukahaba. Kuma ibada ya masanamu huko, kuma ibada, kuma masherehe za mamiungu huko, kuma maibada za manabii wa bongo huko. Manake huko unajiita uko Mkristo kwa sababu uliingia ndani ya maji mengi, ulikiri kwa kinywa ukasema unamkiri Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio ulikiri ukaamini, lakini hauko ndani ya, haukusimama ndani ya kweli ya Mungu. Roho ya ukahaba inakusumbua mpendwa. Unataka bile, unataka bile, unataka bile vya kidunia vyote unataka, anasa za dunia zote unataka, kila kitu unataka, mapambo ya ulimwengu yote unataka. Ndugu yangu mpendwa, ile ni roho ya ukahaba. Ukahaba sio kusema hii ya mume na mke asenje ukahaba tu. Ukahaba kwa wajibu ya Biblia, ukahaba inamaanisha vitu mingi. Ukahaba inamaanisha vitu mingi. Ukahaba unaweza kupenda vitu vya mashetani, kupenda huku na huku, napenda vitu vya Mungu, napenda vitu vya Mungu, napenda vitu vya shetani, unachanganya huko kahaba. Unapaswa bakia kwa Mungu mmoja, unapaswa bakia kwa mume mmoja.
Unapaswa baki kwa mume mmoja ndugu yangu. Kama unakubali kubaki kwa Kristo, baki kwa Kristo. Tembea mu sheria za Kristo, tembea mu maagizo ya Kristo, tembea mu lwa za Kristo. Kama unakubali kutembea mu maisha, mu matendo ya kidunia, baki katika matendo ya kidunia. Uhukumiwe, wakati utahukumiwa utatupa kwenye ziwa la moto. Ujue ya kwamba kweli nimetupa mziwa la moto, lakini nilienjoy dunia. Nilienjoy dunia. Hapana baende bakutupia mujenamu ya moto kwa sababu ya mapambo tu. Uliacha kila kitu, ukaacha kila kitu, uliacha vyote, uliacha vyote, lakini ukabakiana mapambo. Unaenda unatupa kwenye ziwa la moto juu ya mapambo tu, mpendwa. Wengine wanaacha mapambo, wanaacha kila kitu, wanaacha kila kitu, lakini anabakiana roho ya chuki, anabakiana bongo, anabakiana tamaa. Ndugu yangu, kale kamoja tu kenye uko na chunga mu maisha yako katakutupa kwenye ziwa la moto. Kama unaamua kuokoka, okoka kwa haki na kweli. Kama unaamua kuokoka, okoka ukitii amri za Mungu, ukitii sheria za Mungu. Mungu atuhurumie. Haleluya.
Hawamkubali Bwana.
Aseme hawamkubali Bwana. Tuparudishe tena ndugu yangu hapa Hosea 4, Hosea 5, Hosea sura ya 5 kusoma hapa kuine.
Matendo yao hayawaachii kurudi kwa Mungu wao.
Unasikia?
Roho ya ukahaba imo ndani ya mioyo yao, hawamkubali Bwana.
Unasikia?
Kiburi cha Israeli
Ndugu yangu mpendwa, roho ya ukahaba iko ndani ya watu. Roho ya ukahaba, kupenda hivi, kupenda hivi, kupenda hivi. Unapenda vitu vya kimungu, unapenda vitu vya kidunia, unapenda vitu vya shetani, unapenda. Ndugu yangu mpendwa, vitu vya shetani hawawezi kuandika hako. Hawataandika sema hiki ni kitu cha shetani. Unaona hata hii simu niko natumikisha hapa ni vitu vya shetani vyovyote. Lakini ndugu yangu, angalia unavitumikisha je? Vitu vya shetani unavitumikisha namna gani? Tumikisha kwa ngambo ya, kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Vitumikisha kwa kutimiza sheria za Mungu, hapana kuvitumikisha kwa kumfurahisha shetani. Unajua ndugu yangu mpendwa, kuna mtu mmoja mwenye alisemaka, nyie mko mnasema kila kitu ni dhambi, kila kitu ni kia shetani, kila kitu ni kia kuzimu, na ile simu uko nao usiitupe basi. Unasikia ndugu yangu mpendwa? Kweli tunajua kama simu ndio ni ya kuzimu, ni ya shetani, lakini unaitumikisha je ndugu yangu? Unaitumikisha namna gani? Itumikisha kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Uitumikisha kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Ukitumikisha kwa kufanya dhambi, uko nafanya dhambi kupitia ile simu. Unakamata ile simu unaifanya kwa sanamu mbele yako. Unapenda simu yako kuliko kila kitu. Manake unaona simu haiwezi shuka hata chini, hawezi acha hata simu yako dakika 2 kumeza. Muda wote uko na simu yako, uko na simu yako, uko na simu yako. Vitu vyenye unaangalia ndani ya simu, uko unaangalia vitu vyenye havina maana, vitu vyenye havimpatie Mungu utukufu. Ndugu yangu, ile simu itakupeleka kuzimu. Ile simu itakupeleka kuzimu. Kama uko na simu, tumikisha simu kwa kuongea na familia, tumikisha simu kwa kusoma Biblia, tumikisha simu kwa kusikiliza mahubiri. Hapana uitumikisha kutimizia shetani mapenzi yake. Ndugu yangu mpendwa, Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie. Hii hapa, hii Hosea hapa hii Hosea 5:4 ni naifurahia sana.
kinashuhudia dhidi yao, Waisraeli hata Efraimu.
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Watu ya Mungu, watoto ya Mungu, tunapaswa tujiangalie kama tunasema tuliokoka, kama tunasema tunaenda mbinguni, ni kweli vigezo vya kuingia mbinguni tunavifanya, tunavitimiza? Vigezo vyote vya kuingia mbinguni vya utakatifu tunavitimiza? Wewe na mie ndugu yangu tujitahidi, tujitahidi, tujitahidi mpendwa. Ile msemo yenye watu wanakuwa nasema, oh, hakuna mtakatifu duniani, hakuna mtakatifu duniani. Ndugu yangu mpendwa, watakatifu wako, watakatifu wako, wale ambao wanajitahidi wapande viwango zaidi, vile viwango vyenye Mungu anataka, vile viwango vyenye Roho Mtakatifu anahitaji kwa maisha ya mwanadamu. Unajitahidi ndugu yangu, hapana kubakilia tu hapa, uko tu hapa tu, uko tu hapa mwa ile level, uko tu hapa mwa ile level. Tangia uliokokaka, tangia uliingiaka kanisani, tangia uliamini, tangia unaendaka kanisani, uko tu hapa uvukake.
Jitahidi kupanda, jitahidi kupanda ndani ya imani, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Mkristo akwenda mbinguni unapaswa jitahidi, unajitahidi, unajitahidi mpaka unafika ku level yenye Mungu anataka, unafika ku level yenye Roho Mtakatifu anataka. Ndugu yangu mpendwa, hapana kubakilia tu hapa, unabakia tuko bebe miaka 10 kanisani, miaka 20 kanisani, uko bebe muneno la Mungu, haujue neno la Mungu, hautaki kuomba, hautaki kufocus kusoma Biblia, hautaki kufocus kujua nini njo kweli, nini njo mapenzi ya Mungu, nini njo Mungu anapendezwa nayo. Ndugu yangu mpendwa, hauko Mkristo wa kweli, uko Mkristo wa bongo. Mkristo wa kweli ni ule wa kujua nini mapenzi ya Mungu, nifanye nini kusudi nimpendeze Mungu, nifanye nini kusudi nifanye mapenzi ya Mungu. Hapana kufocus kwa vitu vya kidunia tu. Mungu atusaidie watoto wa Mungu. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie, tujue nini mapenzi ya Mungu, tujue namna gani tutatembea katika hii dunia kusudi tumpendeze Mungu. Bwana Yesu yuko mlangoni anarudi. Hizi ni siku za mwisho tunaishi. Tuko naishi siku za nyongezo wapendwa. Kama uko na neema yako, rudi kule kwenye ulikuwa ulishaenda. Rudi ndugu yangu mpendwa, fanya reverse, urudie tena kwa Kristo, utengeneze maisha yako, utengeneze utubu, utengeneze na watu wote. Fanya reverse mpendwa, urudi. Fanya reverse mpendwa, urudi kwa Kristo. Bwana Yesu anarudi. Akirudi, akikutane uko tayari. Kanisa likinyakuliwa, unyakuliwe na wale watakaonyakuliwa, mtoto wa Mungu. Mungu atusaidie. Naongea na Wakristo wale ambao walioamini, wale ambao waliokoka, wale waenda makanisani, wale wenye kuwa nafanya manani kuma mitandao, wanasema ni watoto wa Mungu, wanasema ni Wakristo. Ndugu yangu mpendwa, wewe na mimi tufanye nguvu yote. Tufanye nguvu yote, tufanye bidii, tujue nini ndio tufanye kusudi tumpendeze Mungu. Tufanye nini bwana harusi atakapokuja kunyakua bibi harusi, atukutane tuko tayari. Wewe na mimi ndugu yangu mpendwa, tukiwa tayari tukoa bibi harusi, ndio bibi harusi ndiye atakayenyakuliwa. Kama bwana harusi atarudi, atakutana nani shela yako, atakutana voile yako iko motashi, ndugu yangu, hauwezi enda mbinguni. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie mpendwa. Mungu atusaidie watoto wa Mungu. Fanya nguvu yote, jitahidi. Jitahidi mtu wa Mungu. Jitahidi kusafisha voile yako, jitahidi kusafisha shela yako. Jitahidi ndugu yangu. Safisha, safisha. Kusafisha voile yako ama shela yako ni kuosha, kujiosha ndani ya damu ya Yesu. Unatubu dhambi zako zote, vile vyote litendaka mu ujana yako, vyote litendaka mu butoto, vyote litenda mu ukubwa yako, vyote vitubu ndugu yangu mpendwa. Maandiko yanatuambia aseme, ukikuwa rafiki ya dunia utakuwa adui ya Mungu. Angalia ni vitu gani vya dunia ambao unavipenda kuliko Mungu. Vitu gani vya dunia vyenye unapenda kushinda kazi ya Mungu. Vitu gani unapenda kuliko kumupenda Mungu. Ndugu yangu, Mungu hatuwezi kuwa tunamdanganya. Oh Bwana mimi nakupenda, Bwana mimi nakupenda, Bwana nakupenda. Kama vile nani, kama vile Petro walikuwa wanamuuliza aseme, Petro unanipenda? Petro anamwambia Bwana, Bwana nakupenda. Unajua kwamba mimi nakupenda. Kwa kweli Bwana alikuwa anajua moyo wa Petro. Na wewe ndugu yangu mpendwa, Bwana anajua moyo wako. Yeye ndiye alikuumba. Yeye ndiye alikuumba ndugu yangu. Anajua moyo wako. Kama unampenda anajua. Kumupenda ni kumwamini na vitu vyake vyote, ni kumwamini na sheria zake zote. Hapana uko nasema unampenda lakini unapenda vitu vya dunia. Hapana uko nasema unampenda uko nakimbia kimbia kwa mali ya shetani. Ndugu yangu mpendwa, kama unampenda Mungu, Mungu anajua. Hauwezi kumdanganya. Mungu akusaidie mpendwa, we na mimi tujitahidi. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Amen.